Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani? Ni wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi ya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kusitu kama subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni na neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tulidondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, kila siku na kila saa na kila dakika. Basi sisi tunashusha habari humu ndani, habari za uhakika kabisa, na wewe mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa habari za michezo utakuwa wa kwanza kuzipata habari hizo kama tu utakuwa umesubscribe, yani umeingia umegusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Kama utakuwa umefanya hivyo, umesubscribe na umegusa kialama cha kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. E bana, katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Coastal Union juu ya sakata lile la Lameck Lawi, na taarifa zilitoka kwamba Lameck Lawi tayari amesharejea nchini baada ya kufeli kule nchini Ubelgiji ambako alikwenda kwa majaribio katika klabu ya KRC Genk kwa ajili ya kufanya majaribio ili aweze kuitumikia klabu hiyo ya KRC Genk, lakini majaribio hayo yakafeli na hivyo Lameck Lawi kurejea nchini. Taarifa zilizopo ni kwamba baada ya kurejea nchini, kinachosubiriwa sasa ni shauri lile la Simba pamoja na Coastal Union kusikilizwa na kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF ili kubaini kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wa Simba ama ni mchezaji wa Coastal Union. Kupitia kwa afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali amethibitisha kwamba klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba imefanya taratibu zote za kiusajili juu ya Lameck Lawi na inasubiria tu ni ruhusa ya kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF kuweza kuwaruhusu Simba kuweza kumtumia Lameck Lawi kama jinsi walivyomtambulisha siku ya utambulisho kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao. Ahmed Ali amesema kwamba taratibu zote walifuata juu ya makubaliano na mchezaji pamoja na viongozi wa Coastal Union. Kama kuna shaka basi shaka ipo katika viongozi wa Coastal Union, si kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mchezaji mwenyewe Lameck Lawi, kwamba wao wafanya mazungumzo yao pamoja na meneja wake na kila kitu kilikwenda sawa, ndio maana wao walipata ujasiri wa kumtambulisha Lameck Lawi. Na sasa Ahmed Ali anasema kwamba wanasubiri tu barua ya ruhusa kutoka katika kamati hiyo ya hadhi za wachezaji ya TFF kuweza kuwaruhusu Simba kuweza kumtumia Lameck Lawi katika msimu wa 24 na 25 kwa sababu wao wamefuata sheria zote na kanuni za kumsajili mchezaji. Kwa hiyo wao pia walishangaa kuona Coastal Union wanadai Lameck Lawi bado ni mchezaji wao, na kile ambacho kimetokea basi ni kumrubuni Lameck Lawi na kumtoa katika haki zake, kwa sababu Simba walifanya kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kumsajili mchezaji. Cha kwanza ni kuzungumza na mchezaji na makubaliano, na Simba walifanya hivyo na meneja wake pia walifanya hivyo, lakini Simba walishangaa kuona Coastal Union wanawageuka na kusema kwamba Lameck Lawi bado ni mali yao, na Coastal Union kumpeleka Lameck Lawi nchini Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk kwa ajili ya majaribio, na majaribio hayo yakafeli, na hivyo Lameck Lawi amerejea nchini, na siku si nyingi basi taarifa zatoka ama hukumu itatoka ya Lameck Lawi kwamba ni mchezaji wa Simba ama ni mchezaji wa Coastal Union pale jijini Tanga. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmed Ali leo amefunguka na kusema kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao halali, wachosubiriwa tu ni barua ya kuweza kuwaruhusu Simba kuweza kumtumia Lameck Lawi jinsi walivyofanya usajili. Basi wao hawana kosa lolote juu ya usajili wa Lameck Lawi. Hivyo nasubiri barua kutoka katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kutoka TFF kuamua Lameck Lawi anacheza timu gani, kama Simba ama Coastal Union. Hapo awali kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji kutoka TFF ilitoa taarifa ama ilikutana na viongozi wa Simba wana Coastal Union wakaweka pamoja.
Kwa kikao cha pamoja na baada ya mazungumzo, kamati hiyo ya TFF na hadhi za wachezaji ikasema kwamba Simba pamoja na Coastal Union wakae waweze kuyamaliza hayo. Nadhani Simba na Coastal Union bado hawajamalizana, na hivyo sasa wanasubiria majibu kutoka kwa kamati hiyo. Itakaa siku hizi mbili basi kutoa majawabu Coastal Union ama Simba, nani mmiliki halali wa Lameck Lawi. Lakini kwa upande wa Ahmed Ali anasema kwamba wao wanasubiri tu barua ya uthibitisho kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao, kwa sababu tayari wamelifuata taratibu zote za kiusajili pamoja na kufika katika klabu hiyo ya Coastal Union na kuzungumza pia na Lameck Lawi peke yake mwenyewe juu ya malipo pamoja na mishahara, wakakubaliana kila kitu, na hii ndio maana Simba walimtambulisha Lameck Lawi kama ndio usajili wao wa kwanza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi Simba wao kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ali wanachosubiri tu ni barua ya uthibitisho kwa matumizi ama mathibitisho ya kumtumia Lameck Lawi katika msimu wa 24 na 25. Na sasa Lameck Lawi yupo Dar es Salaam baada ya kufeli majaribio yake kule nchini Ubelgiji ambako alikwenda kwa ajili ya majaribio, na sasa yupo nchini na anasubiri tu hukumu hiyo kutoka katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya TFF kuamua Lameck Lawi ni mchezaji wa Simba ama Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union. Lakini kupitia kwa Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yeye amethibitisha hii leo kwamba Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Simba. Wanachosubiriwa tu wao ni kupokea ile barua kutoka katika kamati hiyo ya hadhi za wachezaji ya TFF kuamua mchezaji huyo aweze kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo Simba wao wanasubiri shauli hiyo bila wasiwasi wowote kabisa, ukijua kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao halali. Hii ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na haya yote yamezungumzwa na Ahmed Ali hii leo kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao halali na wasubiri tu barua ya uthibitisho kutoka katika ile kamati ya hadhi za wachezaji pamoja na sheria za wachezaji kutoka katika TFF ili kuweza kuruhusiwa kumtumia Lameck Lawi katika michuano hii ya ligi na moja na michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, hivyo usajili wao wa kwanza kutambulisha ilikuwa ni Lameck Lawi, na Coastal Union kudai bado Lameck Lawi ni mchezaji wao. Hivyo swala hilo kwa sasa lipo katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya TFF, na siku si nyingi basi taarifa itatoka rasmi kwamba mchezaji Lameck Lawi ni mchezaji wa Simba ama wa Coastal Union. Ahmed Ali amesema kwamba wao kama klabu ya Simba hawana wasiwasi, wanachosubiria tu ni barua ya kumruhusu Lameck Lawi kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wamefuata taratibu zote ikiwepo mambo ya usajili yote, kanuni zote wamezifuata. Hivyo wanasubiri tu barua kutoka TFF na katika kamati hiyo ya hadhi na sheria za wachezaji kuwaruhusu Simba kumtumia Lameck Lawi. Basi kama hujasubscribe na kuomba ingia, gusa neno subscribe, na pembeni na neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea habari juu ya afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali kuthibitisha kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao na wanachosubiria tu ni barua ya kuruhusu Lameck Lawi kuchezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25.